So wazee, kama jana nilivyowataarifu, nilikuwa na Cloud katika webinar. Kwa hiyo tuliweza kucheck trendline, lakini mtandao ulikuwa unasumbua kidogo, ndio maana nimetake privilege ya kuweza kurekodi hii broadcast. I will keep it short, halafu ili mpate kuelewa na mkufanyia practice kile ambacho ninawafundisheni, kifanyeni practice. Msikiache tu kwenye webinar kwamba nimekifundisha afu nakipotezea. It doesn't go that way. Kwenye forex fanya practice, ingia kwenye game, ingia kwenye chart, apply kile ambacho ninawafundisheni. You cannot become the best by only learning. Take action, ingia kwenye soko, apply kile ambacho tunafundisheni, sawa, ili tusiwe tunapoteza muda na nguvu. Okay, kitu cha kwanza ambacho nitawafundisha ni trend line. Sawa, trend line najua wengi, I mean Locks atakuwa naifahamu, okay, na Cloud pia najua atakuwa naifahamu, lakini nataka ni insist tu kwamba trend lines zinafanya kazi. Maana sikwambie mtu kwamba ni very simple and hazifanyi kazi. Trend line works, sawa. Kwa hiyo katika hiyo chart hapo ni pair ya Euro USD 15 minutes, si ndio? Kwa hiyo katika kuanalyze kwa kutumia trend line, kitu cha kwanza unatakiwa ushift kwenye higher time frame kuweza kucheck overall trend ya price, sawa, ilipoenda. Kwa hiyo hapo kama unavyoona nipo kwenye 15 minutes, naona chart na load kwanza, ngoja malize ku load. Mtandao wangu si mzuri, lakini anyway tuendelee. Tupo kwenye 15 minutes. Kwa hiyo kwenye kuchora trend line unatakiwa tu shift kwanza. Analysis zote tunazifanya kwenye higher time frame kuanzia saa 1 kuendelea, H1 time frame kwenda kwenye weekly au yes, kwenye week sasa na mwisho daily mimi napendelea. Kwa hiyo tukishift kwenye H4, let's shift kwenye H4, H1, H1, H1 consolidation, H4, what is the trend? Ngoja ili load vizuri, naona hai load kabisa. Shit, sijui tatizo ni nini. Ngoja nifungue demo yangu nyingine. No, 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 sio hii. Hii demo hii hapa. Yes, hii imesoma. Kwa hiyo ukisha kuja kwenye H4, sawa, mnaona sasa hivi kuna trade inaendelea hapo. Kwa hiyo nitawaelezeni kwa nini nimetake hiyo trade baada ya kufanya analysis. Kwa hiyo ukishafungua chart yako kama hii, si ndio? Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufocus, unafanya analysis kuanzia siku kama trend unaiona ya market ni uptrend, kama sasa hivi unaona market ni uptrend. Kwa hiyo utaanalyze kuanzia pale soko lilipoanza kufanya ku rise au lilipoishia kufall, sawa, mpaka lilipo sasa hivi, sawa. Kwa hiyo kuchora trend line, nitachagua hapa mstari wangu, nitaweka katika the first point, turning point ya price ilipoanzia kupandia, sawa. Halafu nitau drag. Make sure principle ya kuchora trend line ni kwamba turning point mbili, yani point of retracement mbili za kwanza lazima uzipitie na huu mstari, sawa, upite chini yake, lakini zinazoendelea huko mbele usizijali sana, yani wewe nyosha mstari wako moja kwa moja, hata kama ukiamua upeleke huku it's okay, lakini mimi napendelea ni uishie hapa mstari wangu. Okay, napendelea uishie hapo. Hapo nimechora support kwa sababu Naona soko ni uptrend. Kwa hiyo nitachora pia na resistance. Nitachora resistance line yangu kama ifuatavyo. Nitachora kwa juu. Kwa nitachora kuanzia hapa if possible. No, nianzie hapa. Yep. Yeah. Nimeanzia hapo. Kwa hiyo okay guys, kwa hiyo nitachora pia katika mtasema, mtashangaa kwamba kwa huku chini nimeambia point mbili za kwanza zigusane. Yani make sure what I meant was, yani point, unaweza ukachagua point yako ya kwanza iwe. Kwa kama ningechagua hii point hapa, si ndio? Kwa hiyo you can choose kwamba uweke hapa line yako. Unaweza kuchagua line yako iwe hapa, si ndio? Ukagusanisha point mbili, ya kwanza hii hapa, ya pili hii hapa, ya tatu hiyo you don't care, sawa? Unapitisha as long as point mbili za kwanza zimegusana. Or else, ili uweze kupata a clear picture, unaweza ukaweka hapa, si ndio? Point ya kwanza hii nimegusisha, point ya pili ipo huku mbele, sawa? Ili price ile iwe inachezea humo ndani. Lakini for beginners ningependelea use tu ya kawaida kwamba point mbili za kwanza make sure unazitouch na mstari wako wa trend line mpaka huko mbele. Kwa hiyo you can see jinsi price inavyocheza ndani ya hii channel yetu, kwamba ili rise mpaka hapa ikawa resisted kwenye mstari wetu wa resistance, ikafall mpaka kwenye support, ikawa supported. Lakini the more inavyozidi kupanda juu ndo the more inavyozidi ku create higher highs. Sawa, price ilipoanzia kupanda hapa haikurudi hapa, yani haikurudi huko chini, ikaja ika retrace ikaishia hapa. Ilivyopanda tena kwenda juu ilipanda, lakini ilivyokuja ku retrace, oho, toa mstari horizontal line, okay. Kwa hiyo ilivyokuja ku retrace haikuzidi ya nyuma yake. Kwa hiyo the more inavyozidi kupanda juu ndo the more inavyozidi ku create higher highs. Si unanipata mpaka hapo? Unaona? Kwa hiyo the more inavyozidi kupanda, ikija ku retrace haizidi point ya nyuma yake, kwani kurudi chini, na ndo ndivyo inavyo create uptrend. Sawa. Kwa hiyo nilikuwa naweka hizi mistari uweze kuona kwamba hii point ya kwanza hapa price ilipopanda kaja ka retrace, haiku retrace huku chini, ili retrace kwenye point ya pili yake ya juu, ikapanda juu, ika retrace, lakini ikaishia hapa juu, ikaishia kwenye mstari wake hapa, haikuzidi point ya chini yake, ika rise tena juu. Sasa hivi ndo price ipo huko juu. Kwa hiyo hizi lines ngoja nizifute alafu tuendelee. Okay, sasa hivi nimezifuta. Kwa hiyo kwa kuangalia tu mistari ya trend line, sawa, mimi sasa hivi nimesha sell, nimeshaweka position katika hii pair Euro USD katika time frame ya H4, kwamba mimi nilisubiri price ipande kutoka huku chini ifike mpaka kwenye resistance line yangu, na nilijua kabisa ikifika kwenye resistance line yangu hii price itafanyaje? Ita sell, sababu itakuwa resisted, ije ishuke chini mpaka kwenye support line hapa chini. Kwa ndo maana nikachukua decision ya kuingiza position ya selling kwa sababu price imeresist kwenye H4 trend line, sawa. Kwa hiyo nikaamua ni sell, na hiyo position mpaka sasa hivi nina imani itakuwa ina faida kidogo. Nimefunga positions nyingi, zote nitazipitia. Kwa hiyo hiyo Euro USD hii hapa sasa hivi ina $3, sawa. Kwa hiyo hizi losses zisiwachanganye, huwa zipo tu, nitaonyesha kwa nini loss imepatikana.
Kwa hiyo hapo nimesell. Kwa hiyo nimeingia na kule ile position ina faida mpaka sasa hivi. Okay? Kwa hiyo trend line ndivyo inavyo work hivyo, kwamba nimechora trend line yangu, support, resistance. Sehemu zako za entry ziwe kwenye support na resistance tu, yaani usifanye entry katikati ya channel humo, ifanye price ikiwa imefika na ikaresist kwenye line yako, sawa. Na pia ufanye exit pale utakapofikisha target yako au price itakapofika kwenye support. Kama mimi hapo nimesell, kwa nasubiri mpaka price ifike kwenye support, au naweza nikifikisha target yangu ya dola 25 nafunga, naachana nayo, sawa. Kwa hiyo that is how you trade kwa trend line. Hiyo ni Euro USD. Tuende kwenye pair nyingine ambayo ina run kwenye loss. Let's say USD CAD. USD CAD H4, ndio? USD CAD H4, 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 yes, hii hapa. Nitachora trend line yangu uzuri. Hii naona ni downtrend, kwa nitaweka mstari wangu hapa, nitachora mstari vizuri kabisa. Let's say mpaka hapo, no problem, okay? Mstari wa chini, alafu nitachora mstari mwingine from this area, sawa, okay? This channel here. Hizi positions za muda mrefu sana hizi za buying, kwa hiyo sisi zinawachanganya, lakini anyway, ngoja niendelee. Kwa hiyo baada ya kuchora trend line pia kama hivi, utaona price inakuwa ina move kwenye ndani ya hiyo channel yangu, yani haitoki nje ya hiyo channel, si ndio? Na mimi na trading using trend lines unatakiwa kuingia kama nilivyowaambia awali kule katika graph iliyopita ya Euro USD, unatakiwa kuingia kwenye resistance line au kwenye support line, ndipo utafanya ile perfect entry. Hapa mimi nikirudi kwenye 15 minutes, na 15 minutes kama hii hapa, unaona kwenye 15 minutes mimi nilichora zones. Kwa hiyo nitaenda kuwafundisha na zones pia. Nilichora zones zangu kwenye 15 minutes, kwa hiyo it showed me a buying position, na ndio maana kwa nimeingiza buying. Lakini kwenye H4 the overall trend kwenye H4 ni downtrend. Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu kula zile za katikati. Okay, samahani. Kwa hiyo baada ya kuchora trend line zako, kufanya entry, unafanya entry kwenye line zako, huku price ikifika kwenye support line au kwenye resistance line ndipo utakapofanya entry. Usifanye entry tofauti na hapo, sawa. Price ikiwa katikati humo, toka nenda kwenye nini, kwenye price nyingine, analyze, tafuta entry nzuri. Sio kila trade ni ya kuchukua. Kama umechelewa trade usiingie kabisa, yani bora usiingie kuliko kuingia alafu ukafanya ujinga ukatoka na loss. Japo loss yenyewe ni part ya somo, ni trend line, sawa. Kwa hiyo hiyo ni USD CAD. Hiyo position mimi nitaiacha, najua itanipa faida. Kwa sababu gani? Kwenye 15 minutes USD CAD nimeona kuna strong pullback, bullish pullback. Kwa hiyo najipa chance kwamba this price will rise. Hii retracement nitafunga faida zangu, nitatoka. Kwa hiyo it's not a big deal. Tutawafundisheni pia kwa mnafanya hizi sniper entries kwenye lower time frames, japokuwa muda mwingine huwa zinaenda wrong, lakini mnatakiwa kuzifahamu. Okay, twende kwenye pair nyingine tu trade kwa trend line, labda USD CHF, USD CHF, USD CHF, USD CHF H4. We can, wow, this is very nice. Nachora trend line yetu nzuri kabisa from low Chora na uptrend, nitachora na resistance, shit. Nitachora na resistance yangu hapa nzuri kabisa. Maridadi. Nitachora na resistance yangu. Okay. Kwa hiyo nimeshachora hizo lines zangu, support na resistance. Kwa hiyo you can see exactly jinsi price inavyo move kwenye trend yetu, na trend inavyoonekana sasa hivi ni uptrend. Kwa hiyo kwa USD CHF it is more safe to buy than to sell. Na unabuy katika area gani? Unabuy katika area ya support na una exit katika area ya resistance, maana price action inaelezea human behavior. Price ina move kwa kutumia human behaviors, kwa sababu wanao drive price ni humans. Whenever price reaches a certain extent, lazima ifanye pullback kidogo, and whenever it pulls back ndio utaona price imefika kwenye resistance inashuka chini. Kwa hiyo inaenda kutafuta nguvu ya kupanda juu zaidi. Sawa. Kwa hiyo trading using a trend line unatakiwa ufanye entry kwenye support line au kwenye resistance line, na ndo ndipo utakapoanza kufuatilia candlestick pattern zako kwenye hizo katika hizo levels za resistance na levels za support. Sawa. Kwa hiyo trading using a trend line unatakiwa ufanye entry katika hizo parts. Na hisi ndio kama mmenielewa vizuri kabisa. Nikisha iposti hii, mtaisikiliza, mtaiangalia, mnaweza kufanya practice. Halafu somo lijalo ni zones. So zones are the best. Yaani tukianza somo la zones, ningependa ni wote muwe makini sana, na tutakaa kwenye somo la zone hata takriban hata kwa wiki mbili tunaifanyia practice zones na Fibonacci. Yani hiyo my secret tool of trading, nitawafundisheni pia hiyo. Kwa hiyo kwenye USD CHF pia imeona trend ni uptrend, kwa hiyo it is more safe to buy than to sell. Sawa. Kwa hiyo afu entry, mnafanya entry kwenye lower time frame, msiingilie kwenye soko kwenye higher time frame kama hii H4 hapa, no. Una shift kwenye 15 minutes. Sawa, una shift kwenye 15 minutes, na penyewe pia unaweza ukaamua ukachora trend line kwenye 15 minutes namna hii. Trend line ni any time frame, lakini mimi napenda kuanalyze kwenye higher time frame na kwenye lower time frame. Kwa hiyo nikishachora namna hii najua aha, okay, kwa sasa hivi price ipo kwenye resistance line yangu ya 15 minutes time frame. Kwa najua okay fine, inaweza ikasell mpaka hapa kufanya pullback ili je buy tena zaidi. Kwa hiyo without missing a chance, mimi naingia na sell hii position. Sawa, yeah. Okay. Na sell hiyo position exactly at the resistance point, sababu nimeshaona multiple rejection price inayo face kwenye 15 minutes time frame kwenye hiyo trend line ya resistance hapo. Kwa najua itashuka chini mpaka exactly kwenye support, or at least kwenye support ndipo nitakapo close profit yangu na kusubiri kupanda nalo tena. Hii ni USD CHF. Watu pair nyingine, let's say by Euro JPY H4, it's an uptrend, lakini kuna false breakout. GBP bana, GBP ni pair moja hatari, Euro JPY I mean. Okay, tachora trend line yangu hapa with a perfect move, nachora hivi. Sasa niwaambieni kitu, ukichora trend line zako kuna price imefanya upuuzi kama huu, yani ipo huku beyond kabisa, sawa. Trust me, kwa kutumia trend line peke yake huwezi kutrade, lakini ukimix na elimu ya zones you can trade this position, sawa. Kwa hiyo labda tu niwaeleze kidogo kuhusu katika hiyo area, how can we trade with zones? Kwa nitagusia kidogo zones, ukatumia horizontal line. Kwa ukachukua horizontal line yako ukaipress hapa juu, zikagusana hizi lines mbili. Niongeze pixels, 4 pixels the last day. Nichague rangi. Oh no, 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 no. Hii rangi mbaya sana kwangu. Let's use black. Yep. Kwa hiyo kama unavyoona price ina resist kwenye zone yangu hapo juu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anatumia zones ipo subjected kufanya entry nzuri kuliko mtu ambaye anatumia trend line. Kwa ndio maana nataka nafundisha masomo yote. Sawa, kuna sehemu ambazo zones huwezi kuzitrade, lazima utumie trend line, na kuna sehemu ambazo huwezi kutumia trend line, lazima utumie zones. Kama hapo umechora trend line yako, price haipo ndani ya channel yako, ime break, which means ina create story nyingine. Lakini kwa kutumia zones utaangalia turning point za huku nyuma. Sawa, utaangalia turning point ya nyuma yake. Kwa hiyo uta connect turning point ya nyuma na ya current, afu utaangalia price ipo wapi, utasema okay, okay fine. Katika history hapa nyuma kidogo, katika hii zone price ili face rejection, ikashuka chini. Ikashuka chini greatly mpaka kwenye channel yetu huku mwanzoni. Na hapa ndipo kinachotokea vile vile, kwa which means hii area kuna a very great resistance. Wataalamu wanaita wenyewe supply zone. Kwa hiyo price ikifika hapa lazima isell. Umeona? Kwa hiyo kama mimi hapa sasa hivi price ipo exactly at the supply zone ya kusell. Sawa, achana hizo, yani hizo osi huko ni kwa ajili ya kufundishia tu watu. Kwa hiyo hii ni demo account. Kwa hiyo sio kusema do huyu jamaa mbona ana risk account yake, no, it's a demo account ya kufundishia hivyo. Huwa na execute positions nyingi sana, alafu nasahau kuzifunga muda mwingine zinaenda kwenye profit au zinarudi kwenye loss. Okay, kwa hiyo elimu ya trend line ndo hiyo, lakini elimu ya zone ni muhimu zaidi. Kwa hiyo trend line, jinsi ya kutrade kwa trend line, it's very easy kuzichora. Make sure 2 points za kwanza umezigusanisha, vuta mstari wako, subiri price yako ifike kwenye support line, angalia candlestick pattern, fanya entry kwenye lower time frame, au subiri price yako iwe kwenye resistance line, subiri candlestick pattern au rejection, sell. Sawa, kwa hiyo it is very easy to trade kutumia trend line, lakini zones is more perfect sababu zone yani utakuwa unakula kwa step. Nikiwafundisheni zone pamoja na Fibonacci retracement mtakula hela sana. Na hisi nikiwa nakuja Dar es Salaam mtakuwa mnanipeleka KFC. Ai, ai, ai. Kwa hiyo that is trend line. Sitaki video iwe ndefu sana, kwa hiyo nitaituma YouTube alafu nitawatumieni link ili muweze kuitizama. Kwa hiyo fanyeni practice, kama kutakuwa kuna swali mtu baada ya kuangalia ataniuliza. These are just basics, bado zinaweza kufundisha vitu vile venyewe venyewe.